Mwaka huu. Tuachane na hayo kwa sasa. Mtazamaji, siku kama leo mwaka 2018, bwawa la Solai katika kaunti ya Nakuru lilivunja kingo zake na kumwaga maji yake kwa ghadhabu kuu hadi kwenye makazi ya watu na kuua zaidi ya watu 45. Tukio hilo la Mei 9 liliwaacha wengi hohehahe. Mtazamaji, wengi hadi ya leo hawajapata fidia. Je, wanahisi namna gani? Mwanahabari wetu Ruth Armoi amewatembelea siku hii ya kumbukumbu ya mkasa huo. Tujiunge naye sasa mubashara. Ruth, kuna sherehe zozote pengine za kumbukumbu hii ama hafla ya kukumbuka mkasa wa siku kama ya leo?
Naam, Nick, hii leo hakuna sherehe zozote ambazo zimeandaliwa kama kumbukizi ya sherehe hiyo ama mkasa huo uliofanyika miaka 5 zilizopita. Kumbuka wakati huo hali ilikuwa si hali katika eneo hili baada ya maji ama jinsi ulivyoeleza bwawa Solai kuvunja kingo zake na kuharibu mimea na hata hivyo kumaliza maisha ya watu 47 waliofariki kutokana na mkasa huo. Tutangamana tu na mwathiriwa mmoja aweze kutueleza hali imekuwa vipi katika miaka hizi 5 ambazo zimepita. Karibu hapa. Utaanza kwa majina, na tunakumbuka katika miaka za hapo mbeleni mlikuwa mnafanya makumbusho ya mkasa huo. Kwa nini hii leo sherehe zozote hamjafanya? Simama hapa.
Kwa majina naitwa Steven Ng'ang'a. Mimi ni mwathiriwa, nilipoteza jamii za watu watatu, nikabaki na mtoto mmoja yatima, mtoto orphan. Kwa hivyo kati ya yale mambo yametendeka kuhusu hiyo tragedy, sisi tulikuwa tukifanya hizo sherehe, lakini tuliona ukumbusho huo unaumiza mioyo yetu, kwa sababu kidonda kikipona tena ukwaruze, unakuta ni chungu kuliko mwanzo. Kwa hivyo hiyo ndio ilifanya sisi tukatae hiyo maneno, hatutaki tena.
Katika muda huu wa miaka 5 hali imekuwa vipi haswa kwako ambaye ulipoteza watoto wawili na mjukuu mmoja?
Mimi yangu hali haijakuwa mzuri kwa sababu kama huyo mtoto hana mlezi, mama yake aliwachwa akiwa mdogo wa miezi 6, na utunzi wake ile ingekuwa vizuri kwa mama yake, alikuwa anafanya kazi anapata ujira kutoka huko kwa Patel. Sasa wakati yeye alipotea, aliaga, mimi nikabaki na mzigo ambaye sijaajiriwa. Kwa hivyo maisha yangu bado ni ngumu na ni mzito, kwa sababu nikilima nipate wakati jua imewaka nimekosa, mvua inyeshe nipate ile nitapata. Hiyo ndio msaada ya kutunza hiyo kama huyo mtoto na maisha yangu. Na mimi miaka yangu imepita ya kwenda kutafuta kazi. Mtu akifikisha miaka zaidi ya 50 na kitu, huyo si mtu ya kwenda bali kusurura. Yeah.
Naam, na ni nini ambayo inakupa matumaini ya kuendelea ama umeweza kujijenga kivipi baada ya muda huu ama kwa Kiingereza wanasema pick up the pieces baada ya mkasa huo?
Baada ya mkasa huo, kile ninafanya, kwa sababu wakati mkasa ulitupata pia COVID ikatupata, ikatukumba sana, ikatukasa sana, na tukaumia kwa mawazo, tukaumia kwa kila, hata fedha hatuna, tukabaki tu hivyo. Sisi tunatarajia tu Mungu tu atusaidie, kwa sababu hakuna kitu kingine. Na hata yale yangekuwa kama ingekuwa ni huru kwa maneno ambayo tulikuwa tunadhania sisi mioyo yetu, kwa sababu ya hii kifo ya jamii zetu, tungekuwa huru tukae sisi tujadiliane, na kama kungekuwa na msaada tunapewa, tungekuwa tunanufaika ili hata kutunza hii mtoto na wengine ambao sio mimi tu, kuna wengine walikuwa wanafunzi wa shule na wazazi wao wakaaga, na hao watoto mahali walibaki, kama amebaki kwa mjomba, mwingine amebaki mama hayuko. Kwa hivyo huyo mtoto hata maisha yake ya masomo na elimu haikuwa ikiendelea vizuri. Na sisi tu wakati tulikuwa tukiwaza kama waathiriwa, tulikuwa tunaona sisi tungeketi tu na mambo yetu na tujadiliane na hiyo mwenye demu na tumalize hiyo maneno na tubaki tukiendelea na maisha.
Sawa sawa. Wacha tuendelea kuzungumza kwa kina na yeye, lakini Nick, jinsi ambavyo umesikia hali ndio hiyo. Au waathiriwa wa mkasa huu hawawezi kufanya makumbusho yoyote kutokana na kovu ambalo liliachwa kutokana na mkasa huo, na ndio maana wamesema tu wasifanye hivyo. Kumbuka kwamba kulingana na mahakama, Kesi hii ambayo inahusisha mmiliki wa bwawa hilo, meneja na watu wengine saba wana mashtaka ya kujibu kutokana na uamuzi ulioamuliwa na mahakama ya Naivasha hivi majuzi. Tutawajuza wanahabari, watazamaji wetu kwa kina zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye.